Sana na matokeo ya leo yamekuumiza kiasi gani?
Hajaniumiza kwa sababu mimi mpira sijaanza juzi tu. Yaani mimi kwenye mpira nipo kitambo, kwa hiyo nimewahi kukutana na matokeo mabaya kuliko haya yanayotokea sasa hivi. Kwa hiyo sio mara ya kwanza kukutana na matokeo ya namna hii, afu mpira ndo ulivyo. Kwangu mimi kisema ule ukweli sijaumia kama ilivyo, kwa sababu naujua mpira. Mpira hata ukisema umie bado una mechi nyingi za kucheza. Kwa hiyo vipi sasa ukifungwa na zingine? Kwa hiyo ni sisi tu mashabiki kujiandaa kisaikolojia kwamba mpira kuna wakati unabadilika. Kuna muda mpira unakuwa upande wako, lakini kuna muda mpira unakutoka unaenda upande mwingine. Kwa hiyo ligi ni ngumu.
Pengine leo shida ilikuwa nini?
Shida tumepoteza mchezo. Tumezidiwa.
Okay, mmezidiwa labda kwenye upande gani zaidi?
Tumezidiwa upande wa nyuma nadhani. Wale Tabora kule mbele wana watu wakongwe ambao wanajua mpira. Unapomzungumzia mtu kama Chikola ni mchezaji mzuri, ni kwenye ligi ni wa muda mrefu. Unapomzungumzia mchezaji kama Yakuba Sonyi, unapomzungumzia Elite ya Makambo, hao wote ni wachezaji wakubwa, wana profile kubwa, wanajua mpira, wana wachezaji wengi wakina Bikoko ni wachezaji wazuri. Masalanga ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo leo tumezidiwa tu, tumefungwa kwa kuzidiwa. Hata nikisema niumie itakuwa sio kweli, kwa sababu goli tatu ni nyingi, tukifungwa moja mbili unaweza ukaumia. Kwa hiyo naweza nikasema tu sisi tunajipanga. Leo tunakubali tumepoteza mchezo. Wachezaji wamechoka, mechi zilikuwa nyingi za karibu. Unaweza ukaona tumetoka Tanga tukaenda kucheza big game na Naniu na Singida Black Star, tukaja kucheza big game na Azam. Hatujapumzika leo tena tuna mchezo mkubwa tena na Tabora. Kwa hiyo imetupelekea sisi wachezaji wetu wengi wameumia kutokana na wingi wa mechi na wengine wamechoka tu.
Pengine pengo la Ibrahim Bacca leo limeathiri kupata matokeo.
Ni beki mzuri. Yeah, lakini hata walokuwepo wamepambana. Kwa hiyo pengo la Baka lilikuwepo kwa sababu yeye ndo mlinzi tegemezi pale pamoja na Bakari Mwamnyeto na Jobu. Leo tumekosa mabeki wawili ambao imetulazimisha kuchezesha wachezaji ambao wamecheza sio nafasi zao. Kwa hiyo hiyo nayo imechangia si kupoteza mchezo.
Hichi anachokifanya Aziz Ki ndio tafsiri, ndio maana timu yake ya Burkina Faso imemtema raundi hii.
Aziz Ki anapaswa kuweka bleach kichwani. Ndio kitu ambacho nakiona mimi, ili awe na confidence kwenye kazi yake ya ushambuliaji. Leo amecheza vizuri lakini ana bahati msimu huu. Naona ni bahati tu. Bahati ndo anakosa Azizi. Mchezaji mzuri, ameperform vizuri, ameweza kupoteza tuta, hata Ronaldo anakosa penalti, Messi anakosa penalti. Performance yake leo ilikuwa nzuri japokuwa hakuwa na bahati. Ni bahati tu hakuwa nayo.
Wapinzani wenu wako juu pale kileleni, wanapigwa na baridi kwa alama moja. Hii inakushughulisha kiasi gani?
Sio mara ya kwanza wenyewe kwa Ubwela kuongoza ligi. Ubwela wameongoza ligi, ligi inavyoanza, wameshuka mpaka nafasi ya 7, sio ya 6, ya 5. Sasa hivi kuongoza kwa pointi moja sio ajabu. Acha tu Ubwela aongoze ligi kwa sababu wanaongoza kwa muda na sisi tutafufuka tena. Tumezimia, hatujafa, lakini tutazinduka. Tukizinduka nadhani kila mtu anatujua kiwango chetu. Kwa hiyo aongoze kwa muda naye hapo.